Taswira na hali halisi ya mambo yalivyo katika kaunti ya Uasin Gishu. Mtazamaji, hivi sasa tunakupeleka kwake Simon Achola ambaye amekita kambi katika kaunti ya Siaya na kufuatilia zoezi zima kuanzia Wakenya waliporauka hapo jana kuwachagua viongozi wanaowapendekeza na mpaka hivi sasa ikiwa shughuli ya kuhesabu kura inaendelea katika eneo hilo. Simon Achola, kama unatupata labda hivi sasa, mambo yako vipi na hisia za wenyeji wa eneo hilo la Siaya ni gani kuambatana na matokeo yanayoendelea kumiminika katika kaunti hiyo na vile vile katika nchi nzima hususan matokeo ya urais?
Naam, shukran sana Ahmed Juma Balo. Bila shaka baada ya kuwarai wakazi wa eneo hili, kuwaelewesha na kisha baadaye kuwaaminisha, sasa ni wakati wa viongozi kutulia na kuweza kuyapokea yale matokeo. Bila shaka watakuwa wanafanya hivyo na wafuasi wao ambao wengi vile Kipnusu wamesema katika mkoa ama katika eneo la Bonde la Ufa. Hali kadhalika hapa hapa katika eneo la Siaya ama kaunti ya Siaya pia kuna utulivu wa kufurahisha sana. Wakazi wa eneo hili wamekuwa wametulia sana. Naweza kueleza kwamba Ahmed, kutokea jana hadi sasa kumeonekana kwamba kulikuwa na utulivu, wengi wamedumisha amani, wengi wanajaribu sana kufuatilia kuona ni vipi matokeo yatatoka, na iwapo basi wale ambao waniaji wanawapenda watakuwa wamechaguliwa, basi wataanza kusherekea, la sivyo wanasema watahakikisha kwamba wanadumisha amani. Na hapa nilipo niko katika mlango mkuu wa kuingia katika Siaya Institute of Technology hapa katika kaunti ya Siaya, na hapa ndipo kituo kikuu cha kuainisha kura katika eneo hili bunge la Alego Usonga. Na jinsi tulivyoripoti jana na hata leo, basi shughuli hii imeelekezwa kwa njia ya salama sana, kwa njia rahisi, na wakazi hawakuwa wamefika hapa, lakini kuanzia mwendo wa saa 10 hivi ama saa 8.